Wahudumu wa bodaboda katika kijiji cha Chigombero eneo la Kikoneni huko Lungalunga kaunti ya Kwale wameandamana kulalamikia kuhangaishwa na polisi licha ya baadhi yao kutimiza masharti ya sheria za trafiki maarufu kama sheria za Michuki, hali ambayo hadi kufikia sasa imewakosesha kazi kwa jumla ya wiki 3, hali ambayo imeathiri shughuli za usafiri katika eneo hilo linalotegemea usafiri wa bodaboda. Nicky Gitonga ana mengi zaidi.
Wanabodaboda wa Chigombero kule Kikoneni eneo bunge la Lungalunga wanalalamika kuteswa na kupigwa na maafisa wa polisi katika juhudi zao za kutekeleza sheria za trafiki. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Athman Mohamed Famau, wanasema kwamba hali si hali tena.
Twapelekwa mbio na askari na hatujui sababu ni nini. Tukiangalia walituambia tuvae helmet na reflector. Mambo ya insurance na driving license walisema watatupatia muda, lakini mpaka dakika hii twapelekwa mbio, hatufanyi kazi kabisa. Tukienda kwa stage wanatufurusha mbio, tukirudi huku mijini wanatufata, na tukitoka kwa wenzetu, ukishapita tu Mto Ramisi kwenda Msambweni hadi Mombasa, wenzetu wa pikipiki wanafanya kazi kutwa kucha.
Operesheni hiyo ya maafisa wa polisi ikitatiza usafiri katika eneo la Chigombero linalotegemea usafiri wa bodaboda kwa jumla ya mwezi mmoja sasa.
Ukishikwa leo, ukienda Kwale, ukirudi huku washikwa tena, waregeshwa Kwale. Sasa kuwa ndipo pesa zenyewe hakuna, hawataki ongo. Unashikwa na kwenye cruiser naenda Kwale. Ukitolewa ukija hapa wasema alhamdulillah nimetolewa, kesho washikwa tena waregeshwa.
Huku wafanyi biashara wanaotegemea usafiri wa bodaboda kusafirisha bidhaa zao hadi katika eneo la Chigombero wakiliangoa.
So ukishika bodaboda inabidi pia mimi kupata kazi na kwa ngumu, kwa sababu bike itawekwa nyumbani, na ikiwekwa nyumbani kazi zangu pia inabidi narudi chini.
Biashara mgoka, wanaokula mgoka sana sana hawa vijana wa bodaboda mabarobaro. Sasa ikiwa watoto wanashikwa hawana kazi ya kufanya, itabidi biashara yangu imerudi chini. Kwa siku nilikuwa nikiuza 6,000 lakini sasa nauza 500 tu. Toka kazi ya hawa askari waanze kushikashika vijana.
Kama watu wameshikwa namna ile, na mimi matumizi kwangu huwa nasimama. Huwa nahofia kwamba sasa hiyo maisha inakuwa inazorota.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.